Monday Night Football leo, Aston Villa uso kwa uso na Leicester City, lakini bado hali ni ngumu. Wote hawa wanawania nafasi mbili tofauti tofauti. Leicester City anawania kusalia nafasi nne za juu, lakini Aston Villa anawania zile nafasi tatu kutoka katika ile alama nyekundu ya kuweza kushuka daraja, kwa sababu ni moja kati ya vilabu tano bora katika ligi ya Uingereza kufanya usajili wa pesa ndefu zaidi baada ya kupanda daraja. Karibu kwenye Sports ni kufahamishe nini ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo wa leo, either Leicester City akipoteza au Aston Villa akipoteza mchezo huu atakuwa amesalia katika nafasi ipi? Bana, leo majira ya saa 5 kutakuwa na mchezo wa Aston Villa pamoja na Leicester City, ambapo Leicester City atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani pale King Power Stadium, ambapo Aston Villa yeye yuko nafasi ya 19 akiwa na alama 25 tu. Kama akifanikiwa kushinda basi atakuwa amepata alama tatu muhimu na kuweza kusogea nafasi za juu na kutoka katika ile alama nyekundu. Moja kwa moja akifanikiwa kupata alama tatu atakuwa na pointi 28 na kusogea mpaka nafasi ya 16 kwa sababu ana mchezo mmoja mwingine mkononi. Hii inaweza ikawa ni faida kwao au isiwe faida kwao, kwa sababu Sheffield United ndio mchezo ambao ulikuwa na Aston Villa, kwa sababu Aston Villa alikuwa katika fainali ya michuano ya Carabao huku mchezo huo wa ligi ukaghairishwa. Kwa hiyo naye akifanikiwa kushinda basi moja kwa moja anaweza akabaki katika nafasi nzuri, lakini usisahau kwamba Leicester City tayari amekwisha tolewa katika michuano ya Carabao. Kwa hiyo anaifahamu vizuri Aston Villa na yeye yuko nafasi za juu na kutaka kuweza kusalia hii top 4, kwa sababu pia mwenye kushika nafasi ya tano moja kwa moja anaweza akashiriki Champions League kufuatia Manchester City kufungiwa kwa takriban misimu miwili mfululizo, na mpaka sasa hivi kesi yao imekwisha anza kusikilizwa, lakini tamko kutoka mahakama ya kimichezo halijatoka bado. Kwa hiyo kama msimu huu ukimalizika, Manchester City hakuna hatamu yote ambayo imefahamika, Leicester City na ambaye atashika nafasi ya tano, basi moja kwa moja anaweza kushiriki Champions League. Ni moja kati ya mchezo mgumu ambao tunakwenda kuangalia katika siku hii ya leo, lakini pia Sheffield United ambaye ana mchezo mmoja mkononi na Aston Villa, yeye yuko nafasi ya saba. Kwa hiyo Sheffield, Spurs, Arsenal, Burnley, Crystal Palace, Everton, Newcastle, wote hawa wana nafasi ya kuwania nafasi moja tu ya tano ambayo inaweza ikawapeleka kushiriki michuano hii ya Champions League. Leicester City leo ana mchezo mgumu kwa sababu kila mtu anahitaji hizi alama tatu, na usisahau kwamba Mbwana Samatta ndiyo ataongoza safu ya ushambuliaji katika kikosi cha Aston Villa kuweza kuona kwamba je, wanaweza kupata matokeo. Na juzi kulikuwa kuna clip moja inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtoto ambaye alisainiwa jezi yake na Mbwana Samatta na kumshukuru na kumtabiria mema katika michezo ambayo inafuata. Hata Samatta aliposti pia kwenye Insta story yake kijana huyu ambaye amevaa jezi ya Mbwana Samatta na kumshukuru baada ya kusaini ile jezi yake. Leo takwimu yako inazungumza nini? Wewe kama ukiwa mwanafamilia wa MBet unaweza ukabashiri wapi hapa? Unaweza ukaniambia kwenye uwanja wa comment, lakini chaguo ni lako. Tandika jamvi kwa umakini kabisa. Ukiwa na mtandao wa Vodacom unaweza ukabashiri bila hata kuwa na MB moja. Cha kufanya, pakua app ya MBet then unaweza ukabeti bila mipaka. Lakini pia tuko nao DStv wanakuambia jiongeze tukuongezee zaidi. Yaani unajiongeza kwa style ya kununua kifurushi cha juu, alafu wao DStv wanakupa shavu la kukusogeza kifurushi cha juu zaidi. Yaani ukinunua DStv Compact basi moja kwa moja wanakupeleka Compact Plus. Lakini pia ukilipia Compact Plus wanakupeleka kwenye DStv Premium. Ndio maana nakwambia jiongeze tukuongezee. Usisahau ukilipia na DStv mechi zote za EPL, Serie A, La Liga unaweza kuziangalia kupitia chaneli za SuperSport. Bila kusahau pia tuko nao Vunja Bei. Mimi naitwa Eid Molla, subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu mengi zaidi. See ya.